Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunaendelea na muhadhara kwa unwan ujub al-iltizami bi shar'i Allah, ulazima wa kufuata sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tunatarajia ni muhadhara wa mwisho katika barnamij ambayo ilivyopangwa katika masjid. Kila wiki kuna mashaikh mbalimbali. Tutarajia insha Allah kwa leo yaweza kuwa ni muhadhara wa mwisho, na Jumatano inayofuata ikawa tuko nje ya Ramadhan au tukawa ni wenye kukamilisha. Na kama tunavyofahamu barnamij ya siku ya mwisho, Sheikh wetu Sheikh Ali huwa na barnamij ya mashaikh wote ambao wameanza muhadhara kutoka wiki ya kwanza ili kuweza kufunga kikao cha mihadhara katika siku ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikhwata al-iman, tumezungumzia katika fasli ya kwanza al-iltizamu bis-salah, vile vile tukazungumzia al-iltizamu bis-sawm, na katika liqaa iliyopita tulizungumzia masala mbalimbali ambayo yafungamana na saum, na tukabakisha baadhi ya sehemu muhimu kulingana na wakati ulikuwa hauturuhusu. Tulizungumzia kwamba saum vile vile ina shurut na ina arkan na ina sunan, kama tulivyoeleza katika swala kwamba swala ina shurut, ina arkan, ina na sunan, na vile vile saum tukaeleza ina sharti. Na sharti ya kwanza kama kaida yetu huwa tunakumbushana ni kwamba lazima mtu au Muislamu. Saum inamlazimu yule ambaye ni Muislamu. Sharti ya pili tena mwenye akili, akili yake iwe timamu, asiwe mwendazimu. Na sharti ya tatu awe amebaligh aqil, ameingia katika marhala ya kukalifishwa sheria azifuate. Vile vile tukazungumzia arkanu saum ambayo ilikuwa ni nia, na tukasema nia ni muhimu mtu aweze kulala nayo nia kwa kila siku. Na nguzo ya pili tukasema al-imsak, ni ujizuie na kila ambacho kinafuturisha, kula, kunywa na vile vile kustarehe, kutenda tendo la ndoa. Nguzo ya tatu tukasema ni az-zaman, ni wakati, na wakati wenyewe ukakusudiwa ni kufunga kwa mchana, sio ubadilisho useme la, mimi somo yangu nitaanza baada al-maghrib, nitafunga usiku, lakini mchana ndio wakati wangu wa kula. Kuna iftari alfajiri, ikifika saa 10 kuna daku yako saa 10 alasr. La, katika nguzo za saum moja ni az-zamanu wal muradu bihi an-nahar wa huwa min tulu'i al-fajri ila ghurubi ash-shams, ni kuanzia alfajiri ya ukweli inapoingia mpaka jua linapozama wakati wa swala ya magharibi. Nayo ni kwa mujibu wa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma atimmu siyama ila al-layl, haikuja thumma atimmu siyama ila an-nahar. Kwa hivyo wakati ni nguzo katika nguzo za somo. Tukazungumzia sunna kufuturu kwa mapema baada ya jua lishazama, usiwe ni mwenye kuchelewa kufuturu. Tukazungumza katika sunna ni ufuturu na rutab. Ikiwa huna rutab, ufuturu na tende na maji. Zile zingine pia unaruhusiwa kufuturu, lakini sunna utanguliza hizi. Tukasema usitangulize kababu wala sambusa na mahali wakati tende iko. Hujakosea, lakini umeacha ile ambayo ni bora na ni katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatu tukasema ni dua, uombe dua, Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna innaka antas samiul alim, na dua mbalimbali. Sunna ya nne tukasema as-sahur, uwe ni mwenye kula daku, uweze kula, uweze kupata nguvu za saumu ya siku ya pili. Na ndio tofauti ya saumu yetu sisi Waislamu na saumu ya Ahlul Kitab. Wao hakuna hii aklatu sahar, kula daku. Kwa tofauti yetu na sisi ni sunna hii kuweza kupata daku, na ni vile vile ni sunna hiyo daku iweze kuichelewesha mpaka juzu ya mwisho katika usiku, saa 8, saa 9 kwenda saa 10 kwenda mpaka saa 11 kabla adhana ya swala ya alfajiri kuingia. Na vile vile tukazungumzia masala mbalimbali ambayo ndugu zetu wameuliza, masala kama haya ambayo yahusiana na nyakati za kuanza imsak. Alhamdulillah, tukafahamishana katika darasa iliyopita. Leo ikhwatal iman tunakamilisha sehemu iliyobakia katika saum, na wakati ukituruhusu tutazungumzia mabahith zilizobakia ikiwa ni haj na zakat, walau mukhtasara, japokuwa kwa ufupi kabisa, ili tuweze kukamilisha hizi anawin za ujubu al-iltizami bi shar'i llahi, ikiwa katika fasli ya kwanza ni al-iltizam bi fi'li al-ma'murat. Makruhat as-sawm, kama tulivyoeleza katika swala kwamba kuna makruhat, mambo ambayo ni karaha kufanya katika swala, vile vile katika saum kuna mambo ambayo tukifanya ni makruh. Hatujakuja katika masala ya kuvunja saum, lakini ni makruh ambayo yanafanyika. Kwanza kabisa ni almubalaghatu fil madmadati wal istinshaq inda al-udhu. Almubalagha ni kupitisha kiasi. Kuna kusukutua unatawadha katika sunna za udhu tutajua, lakini almubalagha ni kwamba mpaka unainua shingo yako maji yaende ndani kule kabisa, mara uteleze, ndo hizo zinateremka moja kwa moja zinaingia katika tumbo lako. Kwa almubalagha inachangia kuja karibu na kuharibu somu yako. Kwa hivyo ni makruhat. Sikutua kama kawaida uteme maji yale ambayo umeweka. Wal istinshaq, na vile vile almubalagha fil istinshaq, unachukua maji unapuliza puani, unavuta kwa kasi, yanapita katika khaishum, mapito ya mwisho kabisa, kisha hayana budi tena, yanateremka katika koo yako, yanaingia Tumboni. Kwa almubalagha haitakiwi kabisa, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam fima akhrajahu at-Tirmidhi wa Abu Daud wa an-Nasa'i wa Ibn Khuzaimah wa sahahahu, wa baligh fil istinshaq, katika udhu baligh fil istinshaq illa an takuna saima. Wakifundisha masahaba katika kutawadha wafanye mubalagha katika kupaliza maji puani, lakini illa an takuna saima, isipokuwa akiwa katika hali ya kuwa yeye amefunga asifanye mubalagha. Hadithi sahih, na Ibn Khuzaima amesahihisha hadithi kama hii, na vile vile imetolewa hadithi hii na At-Tirmidhi na Abu Daud katika sunani zao. Faqad kariha lahu sallallahu alayhi wasallam almubalagha fil istinshaq khashyata an yasila ila jawfihi shay'un min alma, kwamba lengo la kukatazwa mubalagha ni kuchelea yasije yale maji yakawa ni yenye kupita kwenda katika jauf, fayufsida sauma, ikawa ni yenye kuharibu saumu. Hii ni makruh ya kwanza. Makruh ya pili, hususan kwa vijana barobaro, wale wengine pengine wameoa hata majuzi katika mwezi mtukufu wa Shaaban, wameingia katika ndoa, ni wageni katika masala kama haya. Makruh hii inawahusu sana. Alqiblatu, kubusu. Kiingia toka kazini, bibi yako bado ana sura zile za harusi ya jana, ikawa wewe ni mwepesi kuweza kumfanya kumbusu. Hadha kad tuthiru shahwa, hili huenda ikaleta nini? Shahwa. Na ikileta shahwa, kinachofuata nini? Khurujul madhi, kutatoka nini? Madhi, yale maji ya shahwa. Khurujul madhi yanapokaribia, nini yanabakia? Yatatoka yale yenyewe ambayo ndio lengo la tendo la ndoa. Kwa hivyo wale ambao hawezi kujimiliki, vijana damu moto, bado wachanga, wanavyosema wenyewe bado wanadai, watahadhar wakiwa katika saum na hili la kubusu. Si makosa, ni makruhat ikiwa tayari moja kwa moja litakuvuta katika nini? Katika shahwa, na shahwa mwisho itakuvutia katika kuharibu somu yako. Tatu, wanazuoni wa fiqh wameitaja katika makruhati ni idamatu nadhr bi shahwatin ila zawja. Idama, kukithirisha kutazama, kamtazama mke wako bishahwatin, si mke wako sio, lakini macho yako ikawa sasa upepesi, unamwangalia. Na hizi ndio tukasema itikafu jamaa msikitini, hakuna dharura kubaki nyumbani. Awe amevaa nguo nyepesi, anatayarisha futari na kutengezea, wewe uko pale pale unamwangalia vile anavyokaranga, kisha macho yako yanabadilika. Njoo fanya itikafu msikitini, 10 la mwisho, usome Qur'an, ulete adhkar, ibada mbalimbali uweze kuzitekeleza katika msikiti. Na ikiwa huna pia adhkari zimekumaliza, kaa msikitini binia al-i'tikaf, usubiri wakati wa adhana uweze kuingia. Na vile vile wakati wa usiku hujafanya i'tikaf, japokuwa hali mnavyoiona ni hali ambayo haturuhusiwi kuweza kutoka usiku kuja misikitini kulingana na nyakati za jaiha corona, hatuwezi toka. Lakini lao ingekuwa ni fursa, basi usiweze kukaa. Fanya itikafu yako bimaana fil bait, kwamba ulete adhkar usiku ukisubiri Lailatul Qadr ikupate katika mambo ya khairi, ima unasoma Qur'an, ima pengine unatoa waadhi kwa watoto wako, unawaelimisha familia yako, kwa sababu ni wajibu kwa mume kuelimisha jamii yake. Pengine iwe ni katika khairi kumsaidia mke wako katika kazi za nyumbani. Kama unavyojua siku hizi ndio siku zao, wataka kurekebisha hapa, wataka kurekebisha pale, vitanda vibadilishwe, meza ziwekwe sampuli nyingine, masofa seti yabadilishwe. Msaidie kazi za nyumbani. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa nyumbani, kana ala mihnat min ahli, alikuwa akisaidia familia yake, mke wake kwa kazi za nyumbani. Maana kwamba yeye ni rais basi akae tu, yeye ni kuamrisha. Nne ni kufikiria tendo la ndoa. Wewe uko salatu dhuhur, Tayari hesabu zako zishakuletea kwamba mimi nimepita masiku sijamsalimia Leila, ikakuanzia mchana wewe fikra zako fikiria usiku wa kuadhiniwe sasa hivi, ili uende ukakidhi mahitaji yako, na pangine usahau kufuturu hata na hiyo tende, ukatanguliza sunna hiyo nyingine ambayo wewe unaifikiria kutoka mchana. Ni makruhati ambayo umeangiza ndani ya somu yako. Unafikiria tendo la ndoa kabla wakati wake. Tuliambiwa wakati gani tunaruhusiwa? Alana bashiruhunna. Alana bashiruhunna ilikuwa ni saa ngapi? Ni usiku. Hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr. Huko ndio ufikiria hayo. Ina maana ushakula futari yako, tende zile mzuri ambazo za kupatia nguvu za kiafya, fikiria pale kama ni kweli. Lakini sikufikiria kwa mchana wako baada dhuhur, baada al-asr, akili ikose majira ikawa inafikiria masala kama yale. Ni makruh, unaingiza katika somo yako. Al-lamsu bil yadi lilmar'ati au mubasharatiha bil jasadi. Baadhi wanazuoni wanasema hata ukamgusa mwanamke au ukakumbatiana naye kimwili, haya ni katika yale yale ambayo yanaingia katika mlango wa kufanyaje, tuthiru shahwa, sio utaleta shahwa pale. Na allamsu bil yadi ni lamsi gani? Ni lamsi kwa maana shahwa, ama lamsi ya kawaida, pengine mkono umemshika ukamvuta huku, twende huku, njoo nikuonyeshe hiki, akili yako imetulia. Lakini lams, unampapasa mgongo wake, unampapasa mwili wake, lamsi ina maana gani? Lamsi bishahwa. Bibi yangu mashallah mzuri, pendeza, Idi hii safarini takupamba vizuri. Wewe mkono wako tayari unaupeka kwa lamsi gani? Lamsi shahwa. Sio kwamba nimekushika kwa dharura, twende huku twende vile, waweza mshika wakati wote. Lakini sasa tutahadhar na vitu kama hivi. Vile vile katika makuruhati ambayo wanawake wetu wameruhusiwa kufanya, lakini wasiwe ni wenye kukithirisha kwamba kila wakati tunapima chumvi na sukari, dhauku alqidr au at-ta'am, ikawa kila wakati ni kuonja, kutest utamu umezidi au ni chumvi ni nyingi, kisha kubakia athari za vyakula katika ulimi na ladha yake ikawa sasa ni kumeza na yale mate yako moja kwa moja yashuke katika. Vile vile ikiwa twaweza kuwa na vipimo maalum kwa dada zetu, mama zetu, kwamba mazoea yake ashazoea kiasi fulani, najua inatosha, basi ni bora atumie vipimo hivyo kuliko vipimo vya kufanyaje, vya kuonja onja. Vile vile imekuja katika makuruhati saum almadmadatu lighairi wudhu'in au haja tad'u ilaiha. Kuna wengine hupenda kusukutua na si kwa sababu ya udhu au kwa sababu nyingine, amehisi pengine kuna damu imetoka ndani katika meno yake, ataka kusukutua kusafisha ile kinywa chake, au si katika udhu, yeye amechoka tu, amekaa kwa muda mrefu, anaona kinywa chake kishabadilika, kina testi nyingine, kinatoa harufu, akaenda moja kwa moja kufanyaje? Kusukutua. Si dharura, kwa sababu hata ile harufu ya kinywa kama imebadilika ni katika fadhaili za saumu. Tumeeleza ile harufu mbaya inayotoka katika kinywa cha yule aliyefunga ni bora zaidi na inanukia zaidi kuliko harufu ya misk mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nane, ikhwatal imani, na watu wanaifanya katika Ramadhan, alhijama, kwenda kuumika, ni katika makuruhat. Kaumika mwili wako hauko vizuri, ukasema la, ngoja nikauchanje, na hii inaweza kupelekea udhaifu wa mwili wako, damu zikatoka. Baada ya muda daktari aliyekuchanja kwambia umeruhusiwa, fa'iddatun min ayamin ukhar, kwa hivyo kula ufungue saumu yako, damu zimetoka nyingi. Kwa nini umekwenda kuchanja Ramadhani? Usichanje Shaabani na miezi mingine, ukapata hii sunna ya kuumika mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanasema ni msahala wa mwili, kwamba nataka niusafishe niweze kula vizuri. Tukimbie vitu kama hivi, ikhwatal iman, kama wanavyoni Wa fiqhi wanavyotueleza ni katika makruhat. Mubtilati sawm, mambo ambayo yanatuharibia saumu zetu. Japokuwa tuko katika kumi la mwisho na ni masiku ambayo tumepitwa pengine kukumbushana, japokuwa ni masala ambayo ni maalum kwetu sisi, tunayajua mambo gani ambayo yanaharibu saum, lakini ikiwa ni silsila ya durusi zetu ambazo tunaendelea nazo aliltizamu bisawm, lazima uwe na iltizam kuzichunga zile ambazo zinaharibu saum. Kwanza ni usulu mani'in ila aljawfi biwasitati al-anfi au al-ain au al-udhun au ad-dubur au qub. Tujiepushe na chochote ambacho kitaweza kufika ndani ya jauf, tumboni huko ndani, kupite kwa koo mpaka ifike jauf. Au tujiepushe na vinavyoingia kwa uchi wa mbele wa mwanamke au uchi wa nyuma kwa mwanamume, hata mwanamke. Na wanavyoni wamependa kuanza na anf, pua, na tia zile dawa ambazo zinaingia as-suut, zinaingia katika pua kisha zinateremka katika gorombo hata yasila ila al-jawf. Bila shaka somo kama ile inafanyaje? Inabatilika. Mmoja atauliza swala, tumeambiwa ikiwa ni dawa haibatilishi somo. Dawa haibatilishi saumu, naam, lakini dawa hiyo imepita kwa mapito gani? Min al-anfi ila al-jawf au min al-udhni ila al-jawf? Ikiwa ni dawa ni kawaida, kama ni sindano, sio katika mwili umepiga na saumu yako si maradhi ambayo ya kukusababisha wewe kufungua, basi utapiga sindano hiyo. Lakini ikiwa ni maradhi ambayo unaruhusiwa kule, ni ule tayari upate kumeza dawa kama kawaida, fa'iddatun min ayamin ukhar, utalipa siku nyingine. Lakini useme nichukue drop tu za suut umimine katika pua zishuke kwa ndani katika nokhra na khaishum, zije kaingie katika jauf, saumu moja kwa moja imeweza kutoka. Waqataktiri fil udhun, drop vile vile matatizo pengine ya sikio, kwamba unatia dawa zako na unahisi zinateremka ile jauf, saumu inabatilika. Na vile vile ikiwa hakuna budi dawa zenyewe mpaka zipitishwe katika uchi wa mbele, uchi wa nyuma, hizo moja kwa moja zinabatilisha saumu. Pili, ikhwat al-iman, ma wasala ila al-jawfi bilmubalaghati fi al-madmadati wal-istinshaq fi al-wudhu'i wa ghairi, chochote ambacho kimefika ndani ya tumbo lako kwa kule kukithirisha kwako kusukutua au kupaliza maji puani katika udhu au wakati si udhu, ukafanya mubalagha mpaka kikapita kile ambacho hakistahiki kupita. Na salafu na sala anasema katika yale ambayo yanabatilisha saum ni vile vinaotoka nje kuingia ndani, wala sio vile vinaotoka ndani kuja nje, kutoka ndani. Kwa hivyo vimekuja kutoka nje, umesukutua mubalagha, zikateremka. Sema nimeshindwa, nilikuwa nasukutua, nimeinua mara tama zima limeshuka, sikukusudia, sikufanya amd. Hukufanya amd, lakini mubalagha, umekithirisha. Na ushambiwa nenda kwa kiasi ambacho cha dharura ya kutawadha katika istinshaq. Pengine kinywa chako kichwa chako kimeinama na huku nasukutua, lakini uinue paka shingo yako, maji uyapeleke mwisho kule aqsa al-lisani, mwisho wa ulimi, karibu na makhraji ya ghain katika elimu ya tajwid, karibu na makhraji ya kha, karibu na makhraji ya ha. Ha inafungua kabisa, kwa sababu ghain na kha itafunga, itafunga, sio? Ukitamka ha yashapita wasat alhalq, maji yashateremka moja kwa moja. Kwa hivyo hayo ni mambo lazima tuyachunge wakati tunasukutua, isiyo ni sababu kidogo umezidiwa na kiu basi ukafanya maarifa ya kusukutua. Mwana ulionanati sumbikizo ni kuro mapembe. Unajua sharia hiyo kwamba mimi nasingiza kufanyaje?
Kusukutua, lakini kumbe na lengo langu nataka nipitishe japokuwa tamaa moja. Kwa hiyo tutahadhar na masala kama haya. Tatu, ikhwata al-iman, katika mambo ambayo yanaharibu somo zetu, khurujul mani bimudawamati an-nadhr au idamati al-fikr au qubla au mubashara, ukatokwa na maji ya uhai, an-nutfatul malawiyya, yakakutoka kwa masababisho ya haya ambayo tuliyataja katika makuruhati. Mudawamatun nadhar, unaangalie kwa muda mrefu, unatazama, unaleta taswir, imagination mbalimbali zinakudhirikia, mara maji katika mto yanapita, unabaki na la haula wala quwwata illa billah. Hayo yamesababishwa na nini? Kule kufikiria kwako kwa muda mrefu, kule kutazama kwako, unamtazama mke wako kwa muda mrefu, na vile vile pengine mubashara, umekumbatiana mpaka ukajisahau. Yakikutoka basi saumu yako hakuna. Pengine mmoja atasema nimelala bana, mchana nimelala, mara najikuta nimeingia katika harusi, nimetoka na haja. Umelala, umepata ile udhuru, umelala. Lakini swala tukuulize, kwa nini pia wewe ulale? Kwa sababu gani? Mwezi mtukufu wa Ramadhani huu ulale kwa sababu gani? Je, ulikesha usiku katika kazi? Una sababu za kwamba wewe ujipumzishe upate nguvu za ibada? Ikiwa wewe usiku umeweza kuinuka kwa tahajjud, ibada, umelala kiasi cha muda, basi ule usingizi usiukithirishe ukasema qailula baada salati dhuhur ulale mpaka saa 10, 11. Ndio mambo kama haya yatokea na usingizini. Haibatilishi saumu kwa katika usingizi. Rufi alqalam ani thalatha, wale watu watatu ambao tumeeleza kalamu haziandiki, na mmoja ni huwa aliyelala hata yastayqidha, sio? Lakini hakuna dharura, kwa sababu ukijua wewe ni khuluka yako hiyo tabia, kila mtu anajijua kwamba akilala lazima atawaona, akilala lazima ataota, tena hususan kwa vijana ambao bado shibe ya kanaa ya ndoa hakuna, wakimbie na masala kama haya. Kitokea imetokea, basi ndio ujifunze wakati mwingine kwamba usingizi unaweza kukutoa katika vipimo kama hivyo. Lakini ikiwa uko macho na unatazama mpaka yakaja yale mahitaji ya kijinsia yakamalizika, au unatazama kwa shahwa, saumu moja kwa moja imefanyaje? Imebadilika, na itakuwa saumu kama ile ishaharibika, saumu kama ile inahitaji kulipwa, na tutakuja kueleza hali kama hii ilikuwa ni sampuli gani, ni kwa kukusudia ama kutokusudia, kwa sababu masailu ya kafara ina mipaka yake, na kama tulivyofahamishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nne, ikhwata al-iman, al-istiqa'u al-'abd, kujitapisha kusudi. Kujitapisha kusudi. Unkula daku ya kisawasawa kuanzia saa 11, saa 10:30 mpaka 11, lakini karibu kilo na nusu umepakia vizuri. Ndio kuswali alfajiri, swala haiswaliki vizuri, tumbo limejaa, sio? Kasema leo nitapata shida, afadhali sasa ngoja nikapunguze mzigo. Katia vidole vyako huku kutaka kupunguza nini? Chakula kilojaa, sio? Kwa nini umesababisha madhara haya? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashatufundisha kwamba tumbo lina tabia kuleta shari nyingi katika kula, na ikiwa mtu hana budi lazima akule, basi ajigawanye, fathuluthun lisharabi fathuluthun litaamihi, thuluth ya sehemu ya chakula, wa thuluthun lisharabihi, kunywa thuluth, na thuluth nafsi iweze kupata nguvu, iweze kupumua. Lakini nafasi ya kupumua umetia daku, nafasi ya maji daku, na ile thuluth ya chakula imetawala kitambo. Sasa iliyobakia hamna thuluthi yote, unaongeza sasa maji na hewa hakuna. Hiyo alfajiri ukienda ni mtihani, inakuwa sasa unachelewa, ukirukuu utazitoa. Sasa unasema ni mgonjwa, utakuswali kwa kiti leo, kumbe wewe mwenyewe ndio umesababisha hali kama hiyo. Kwa hivyo unapojichapisha kusudi, saumu yako imebatilika. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, Man istaqaa amdan falyaqdi, mwenye kujichapisha kusudi basi ajiandae kulipa saumu. Amma man ghalabahu alqai'u, yakiwa amekushinda, isiwe tumbo limejaa, unabudi umesema la, mimi sitajichapisha, lakini nitatumia njia nyingine, wafinya huku wafinya kule, mara ba, pia umejitapisha hivyo hivyo. Ikiwa umetembea wa mwenyewe na umejisahau yenyewe yakatoka bila kukusudia, hapo itakuwa wewe hukukusudia. Saumu yako utaendelea, utajisafisha, saumu iendelee. Lakini inapodhihiri alama yoyote ya kukusudia, ima ni vidole, ima ni mswaki umeungiza ndani, ama sasa ni kuliemeza ile asrul batni asran rafiqa, wakawa unaliemeza tumbo lako ima kwa nguvu au kwa ulaini, zinapotoka ni kusudi, saumu yako umeiharibu moja kwa moja. Tano, ikhwat al-iman, al-aklu au shurb, kula au kunywa, au alwat, au kufanya tendo la ndoa, fi hali al-ikrahi ala dhalika. Na hii imekuja katika sehemu mbili, al-aklu au shurb au alwat, kuna kula na kunywa au kulala kwa kusudi. Kula, sikizeni vizuri, kula au kunywa au kulala, tendo la ndoa kusudi, hii kazi yake ni kubwa zaidi. Tutakuja kueleza katika kafara tusum, sawa? Lakini mimi namlazimisha mtu, pengine amekuja ni mtu hapendi ile mila yetu ya Kiislamu, na imekuwa hakuna budi amekulazimisha kula kula, kia chakula nusu nusu nusu, pengine taam, kunywa kunywa, sini fi hali likrah, umetendeshwa nguvu. Wanavioni wa fiqh wana masala hapo, wanasema yaqdi hadha sawm, atailipa wala kafarata alayhi, wala halazimishi kutoa kafara. Akikusudia, ikiwa amelazimishwa kufanya jambo lile la kula au kunywa ama kumuingilia mkewe mtu kiulazima, tunajua sheria kule kwamba ni umefanya kwa kusudi, utafunga miezi mingapi? Utaacha mtumwa huru, sio? Au kufunga miezi miwili, au kulisha maskini 60. Umefanya kusudi wewe mwenyewe. Lakini mukri, umelazimika, ima kwamba wewe hali yako si mzuri, taabani, maka ikrahi kwa hali nyingi, umesafiri pengine safari hizi ndogo ambazo za kawaida, lakini hali imekubadilikia kwamba huna budi, lazima ufanyeje? Ukule. Je, itakulazimu kafara? Haikulazimu, utafungua fi hali likrah, sawa? Na sehemu ya pili wanazoona wanasema ikrahi hii ambayo umekula mpaka ukashiba na akakulazimisha mtu, umetoka katika vipimo vya somo. Lakini je, wameeleza hudud, nimelazimishwa, nimekula, baada kula ameondoka ule aliyetaka kusudia kuniharibia, je, niendelee kula? La, unaambiwa al-imsak, utakomeka pale pale katika hali ambayo imekufikia, ushikilie uweze kukamilisha. Na hii ni ikhtilafu kwa wanavyoni katika suala kama hili, ukila ikiwa ni kwa njia ya kulazimishwa. Ama fi hali al-ikrah ala nafsik, kwamba hali imekubadilikia, unajihisi huna nguvu, kama sisi wengine tuna maradhi kama haya ya kisukari, sukari, unajitahidi ufunge, lakini ikifika mahali unaona hali imebadilika kidogo, unatamani umalize lakini haikuruhusu. Itakuwa ni katika ile swala hili hili la kwamba maradhi yale ndio yamekulazimisha kwenda katika hali nyingine. Sita, ikhwatal iman, ni mtu ambaye anakula na anakunywa akidhania kwamba usiku uko ama usiku bado hakujaingia alfajiri, sio? Yeye anadhania bila ya kuhakikisha au bila ya kuwa na vipimo kwamba sasa alfajiri ya ukweli imefanyaje, imeingia. Yeye amejifungia ndani ya nyumba, hataki kujua, amejifungia kwa chumba chake, hataki kujua, giza, taa amezima, nyumba imepungua mataa, anaona ni usiku tu, amedhania tu bado usiku, endeleeni kula, endeleeni kula, endeleeni kwa watoto. Akitoka nje ni saa 12:30 usiku huko kweli tena dako hapo. Kwa hivyo si masala kudhania, Lazima mtu ahakikishe kwamba niko katika wakati wa kuweza kufanyaje kula ile daku yangu. Ikikubainikia kwamba alfajiri ya ukweli iko tayari na pengine kushaswaliwa, useme la bwana, mimi nimepitikiwa tu nimekula. Usisingizie jamani, lazima uwe na uhakika katika masala ya kisheria. Ndio tukasema aliltizamu bisawm, lazima uende kwa taratibu zile ambazo zimepangiwa. Endeleeni kula na kunywa hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad min alfajr thumma atimu siyama ila. Ushaambiwa ni wakati gani mwisho, usiseme nitabahatisha, lazima uwe na hakika katika swala kama hili. Vile vile ya saba imefuatana na ya sita, man akala, mwenye kula au kunywa akidhania kwamba wakati wa iftari tayari, dukhulu layl, usiku shaingia. Weather kama hii tunaziona pengine mawingu mifumba hapa na pale, unasema sasa wakati umeingia. Baada ya kula huona hakusaliwi tena, watu bado, ukifanya istifsari bado jisali nzima, mimi bwana naona usiku kwangu giza bwana. Masala ya dhana katika sala kufungua au imsak, hakuna masala ya dhana. Lazima uwe na thabat na uhakika kwamba wakati umeingia lazima nijizuie, au wakati umeingia naweza kufuturu. Ya nane, ikhwata al-iman, man akala wa shariba nasiyan. Sikilizeni vizuri masala ya kula huja sana haya, au kunywa. Man akala, mwenye kula, au shariba, au akakunywa, nasiyan, kwamba amesahau, baadaye thumma lam yumsik dhannan anna al-imsaka ghaira wajib, kwamba yeye amekula kwa kusahau, amekunywa kwa kusahau, kisha sema basi ndo kushaharibika sasa, mimi shafunga, afadhali niendelee. Yeye misahau, baada asimame kwamba somu yake iko sahihi, mwanadamu amepitikiwa, ameenda moja kwa moja, ametia maji gopo lake, na ni wengi shawapitikia, pengine kopo zima ashaliteremsha, kisha mimi niko katika somu. Endelea na somu, somu yako iko pale pale. Au pengine harufu zimekuzidi ukajisahau, ukitoka kipekea mkono sambusa ndio umeenda, si kwa kusudi, nasi yani umesahau, au nitende pengine ndo mwanzako ataka kumtilia japokuwa kilo umpelekee, ndo umeanza moja kuitest, ushairusha hapo hapo, nasi yani umesahau. Kisha akasema basi si dharura tena mimi kuendelea na kufunga, madamu ishaharibu kwa kusahau, nitaendelea kula. Saumu sasa hapo ndo ishakwenda zake, kwa sababu unatakiwa al-imsak, na imsak ni wajib, ni lazima. Baada wewe kusahau lazima ujizuie kuendelea na kufunga. Tisa, rafdhu niyati sawm, kukataa nia ya saum. Ina maana hukutia nia, wala usilete udhura kusahau. Nia ya saum hukutia. Na tumesema katika nguzo za somo moja ni nini? An-niyya. Na Mtume ashatuambia yule ambaye hatolala na nia ya somo kwa kuwa kesho atafunga, au ipite katika akili yake kwamba mimi kesho naamka na somo, basi fala siyama la, hana somo mtu kama huyo. Sasa huyo rafdhu kabisa, mimi sitii nia, si dharura kutia nia, mimi najua nafunga tu. Unajua nafunga ni vipi? Ni kesho. Mimi nafunga mwezi mzima, najulika. Rafdhu niyya, kukataa kutia nia inaharibu somo. Usulu ma laysa bita'amin au sharab, na hii ni kauli ya baadhi ya wanavyoni kwamba kwa bahati kinaweza kuingia kitu katika kinywa chako, chakula ambacho si chakula si maji, kikaingia kikafika paka ndani ya jofu. Baadhi wanasema somo kama ile imebatilika, na itategemea ni kitu aina gani. Ikiwa mimbabil amdi, kwamba wewe unakaa unacheza pengine na vitu, unarusha kinywani chako na kikashuka kile, kauli ya Ibn Abbas itakushika hapo kwamba kinachoharibu saumu ni kitokao nje kinachoingia ndani ya jaufu, wala sio kile kinaotoka ndani kutoka nje. Lakini ikiwa ni bahati, ni kitu pengine umefungua kinywa chako unaongea, Na harufu ndio hizi ambazo zina harufu ambazo ni harufu ya miski, apite mdudu paka ndani na huna tena nafasi ya kumtoa. Mathalan apite nzi na aingie moja kwa moja na huna namna, kila ukivuta kumtoa hatoki. Ukasema haya ndio umejaliwa kwenda huko. Kumeingia kitu ambacho sio chakula, sio wala si kinywaji, lakini hukukusudia katika suala kama hili. Kwa hivyo wanavyoni baadhi wamesimama na msimamo, hata vitu vingine ambavyo si vyakula wala si maji, unapokusudia na ukakusudia ziweze kuingia mpaka katika jofu, ina maana umecheza nazo katika kinywa chako, umecheza nazo katika mdomo, kisha zimeingia, somu yako imebatilika. 11, ikhwatal iman, ni mambo mengi ambayo tunayajua, ni mimbabi tadhkira, tunakumbushana, ni arriddatu anil islam, kwamba wewe uko katika saum kisha ukaona hii dini inakubana wewe, inakuweka na njaa. Ikifika mchana ukasema afadhali mimi nitoke, kuanzia leo mimi si Muislamu, utangaze dini yako nyingine. Tayari ushaharibu sharti mwanzo. Katika sharti za somo moja ni nini? An yakuna muslima, ni mtu awe Muislamu. Sasa wewe kisha kurtadi tayari sharti ushaivunja sharti yako, somo kama ile ishapotea. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatueleza katika Qur'an, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wala takunanna min al-khasirin. Unapokufuru, unapomshirikisha Mwenyezi Mungu, unapotoka katika dini ukaingia katika ukafiri, yale matendo yako mazuri yote uliyoyatenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapusha mbali katika mizani ya hasanati yako, unakuwa sasa ni upande mwingine. Wala takunanna minal khasirin la yahbatanna amalu, itakuwa yale yote uliyofanya, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Kwa hivyo unaportadi, saumu moja kwa moja inaondoka, na hili halina shaka kwa wanavyoni wote na sote tunakubali kwamba Waislamu ndio wamelazimika kufunga ikiwa ni sharti moja katika sharti za saumu. Ikhwat al-iman, fahadhihi al-mubtilat, hizi zote tulotaja 11 ni mambo ambayo yanaharibu saumu na inatulazimu tulipe kwa yale masiku ambayo tumeharibu. Ikiwa umebahatika siku moja ni siku mbili, basi utalazimika kuweza kulipiza ile saumu. Lakini kuna mengine sio kulipiza peke yake, ni kulipiza kwa mafhumu ya kafara. Kwa hiyo lazima tubainishe tofauti ya haya mambo ni gani ambayo lao ni taharibu, basi mimi ni kulipa saumu tu yangu. Kama haya masala ambayo tumeeleza, pangine kumeingia drop zilo litarajia hazishuki, kumbe tayari zishashuka. Au umetia dawa katika pua ikashuka paka jauf na ukahakikisha imepita na uhisi tayari kuna ishara koo tayari imebeba vitu vingine, na unapotoa ile mate ni mate ya dawa ambayo umeingiza tayari yashapita. Utalipa ile siku ambayo wewe umefanya hivyo. Ikiwa ulifanya siku moja utalipa siku moja, na usiregelee tena siku ya pili kwa sababu ushafunzwa na siku ya kwanza. Au haya ambayo tumeeleza, umekula ukitarajia kwamba usiku bado, kumbe tayari ni alfajiri, utalipa ile siku ambayo umeharibikiwa na somo. Lakini kuna hili aljimaa, mchana, siye yule ambaye amekaa akatazama akavutiwa akaharibikiwa na somo, maji akampita kwa bahati, huyu akakusudia haswa kufanya tendo la ndoa ndani ya Ramadhani, tena min ghairi ikrah, kama wanazuoni wanavyosema, kusudi kwa shahwania zake, kamlazimisha yule mwanamke, na mwanamke naye anaogopa isije bwana akatoa hizo talaka, hajui dini, akawa ni mwenye kumridhia. Wote wawili wakaharibu somo. Huyu masala yake ni mengine, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Huraira, jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala Halaktu ya Rasulullah. Qala ma ahlakak? Qala waqa'tu ala imraati fi Ramadan. Huyu sahaba alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia, ya Rasulullah, nimeangamia, make nimeharibu saumu yangu, nimeharibu. Mtume amuuliza, ni lipi lilokuharibia? Mbona unasema hivyo? Asema, waqa'tu ala imraati fi Ramadan, na makusudio ni fi nahari Ramadan, nimemwingilia mke wangu mchana wa Ramadhan. Faqala, Mtume akamwambia, hal tajidu ma ta'tiqu raqaba, je, unao mtumwa uweze kumwacha huru? Qala la. Sahaba akamwambia, sina mtumwa. Qala fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, je, unaweza kufunga miezi miwili mfululizo, ikiwa ni siku 29 29 au 30 30, unaweza funga bila kuacha hata siku moja? Qala la. Ikiwa siku 30 zilimpa mtihani akafanya hayo, siku 60 au siku 29 na 29, ngapi hizo? Siku 58. Si ni balaa? Akajibu tayari sahaba bila kuchelewa, la, siwezi kufunga siku 60 wala hizo 58. Qala fahal tajidu ma tut'imu 60 miskina, je, unacho chakula cha kuweza kuwalisha maskini 60? Qala la. Sahaba akamwambia sina, similiki chakula hiko. Qala thumma jalasa, kisha Mtume akakaa kuangalia hukumu ni gani inayofuata. Huyu bwana amelala na mkewe, kisha hana mtumwa wa kumwacha huru, hawezi funga miezi miwili mfululizo, hana uwezo wa kulisha maskini 60. Sasa nini lingine? Lazima kuje wahi, sio? Anasubiri sasa, pengine kutakuja maagizo kwamba tuseme nini. Kipindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa akitafakar jawabu gani linalofuata kujibiwa, fautiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi'araqin fihi tamr, akaletewa chunga ndani yake likiwa na tende. Faqala, Mtume akasema, khudh tasaddaq bihadha, chukua ili chunga la tende uende ukatoe sadaka. Faqala afqara minna, afqara minna, nkampe ule ambaye ni fukara zaidi kuliko sisi. Ina maana sisi mafukara zaidi, mimi na mke wangu tuliofanya tendo la ndoa hali zetu taaban. Akasema fama baina labataiha ahlu baitin ahwaju ilayhi minna, hakuna baina ya mitaa hii miwili, ikiwa Bakarani na Mwandoni mfano, hakuna baina hii mitaa miwili ambaye ni fukara zaidi kutuliko sisi. Sahaba ametoa udhuru mkali, yeye milala, hana mtumwa huru, hawezi funga miezi miwili mfululizo, hawezi kulisha maskini 60, na kapu la tende pia analitaka. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika riwaya mbalimbali, fadhahika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hatta badat anyabuhu, Mtume akacheka mpaka ikaonekana yale meno ya kucheka. Haya, katika riwaya nyingine Mtume hakucheka, kafurahi. Thumma qala idhhab, enda faat'imhu ahlak, nenda kalishe watu wako nyumbani. Hao 60 miskina hakuna, ikawa ni yeye mwenyewe sasa ajilishe. Lakini sasa na wewe usitoe udhuru huo ukasema man afkaru minna, hapa mtaani nani fukara kutuliko? Angalia waliokuzidi, wale wahitaji, uweze kutoa. Sasa jamani, hapa tujifunze, huyu bwana ni fukara, hana uwezo, akaweza akaleta mambo makubwa, matamanio yakaja na kastarehe. Ni elimu twafunzwa sisi, sio? Haje mimi na wewe tulioshiba, ambao tunajua kuna kilo kadhaa store tumeziweka, si ni balaa kwamba rahisi kumpekea mkono mke wako? Fanya itikafu msikitini, usikae nyumbani mara yakakuharibikia yale ambayo tunayoyasema. Kwa hivyo kafara ya yule ambaye amelala na mke wake kusudi, yeye amelazimika kufanyaje? Kuacha mtumwa huru. Ya kwanza, hana nafasi hiyo, Ni kufunga siku 60 ama 58, miezi miwili. Ina maana kuandama kwa 29 na 29 ama kuandama kwa 30. Sawa? Afunge. Hawezi hapo ni kulisha maskini 60. Na hulishwa vipi ikhwa taliman, kiasi gani? Nani atajibu? Naam. Kiasi gani atalipa? Sheikh Saleh. Kibaba size gani? Kilo kasrobo. Hiyo sehemu ya kwanza. Na riwaya nyingine hao maskini 60 kuwalisha nusu saa. Nusu saa. Sawa? Nusu saa tulisema ni nini? Ni kiasi cha ile muddi mbili. Sawa? Ya kwanza, ya pili. Ikiwa ni nusu na sehemu ya robo, hiyo ni kilo na wal ahwat kilo moja na nusu, kama wanavyotueleza wanazuoni wa fiqh. Alishe maskini 60. Katika kulisha maskini 60 hakuna kwamba ni makosa lau ataweza kuwalisha wale maskini 60 japokuwa kwa wakati mmoja, kama wanavyoeleza baadhi ya wanavyuoni. Anao uwezo akakusanya akawalisha, asiseme la leo niamke nikampe mmoja nikampe wa pili nikampe wa tatu, kama ilivyokuja katika masala ya ule mwenye kutoa kibaba katika kufunga. Wanavyuoni wa fiqh wameshatueleza kwamba ikiwa uwezo uko kukimbilia kwamba wakati kila siku afanye hilo, aweza kufanya hilo, lakini kwenda na saumu ni bora zaidi kwa yule ambaye yuko katika kufunga. Wenzake asubuhi wanaamka na fadhila ya kufunga, naye anaamka na fadhila ya kutoa, ili aweze kwenda pamoja. Yote ni sawa ambayo anaweza kuyafanya kwa wepesi ambao Mwenyezi Mungu amemjalia. Vile vile ikhwatal iman, sio jimaa peke yake kwamba lau talala kusudi na mkeo basi kafara itakuwa ni hivyo. Ya pili, al-aklu au shurb bila udhr, ukakula kusudi na ukakunywa kusudi, kama jaa fi hadithi Abi Huraira radiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala aftartu yawman fi ramadana mutaammidan. Huyu mmoja alimwambia Mtume, nimefungua, ni maana nimefuturu ndani ya Ramadhani siku moja kwa kusudi. Faqala sallallahu alayhi wasallam a'tiq raqabatan, acha mtumwa hur, au sum shahraini mutatabi'aini, au at'im 60 miskina, kama akhrajahu al-Bukhari wa at-Tirmidhi wa Ibn Majah. Kwamba huyu mwenye kula kwa kusudi sasa sio udhuru wa kisheria kwamba ni mgonjwa amezidiwa, pengine ameamka tumbo la muendesha, amekuwa taaban akafungua, au halul ikraha ambayo tumeieleza kwamba wewe ni kufunga lakini ukazidiwa, ikawa sasa ni njaa imekuzidi, kiu imekuzidi, taabani umekuwa sasa tukukimbiza hospitali tukutie nini madrip zile, sio? Itakuwa mfano wake au kiasi yake ni ile hadithi aliyefunga safarini, laisa minal birri asiyamu fi safar, kafungua apate nguvu ya kusafiri. Na wewe ikiwa basi ulikoma na kula tende zako tatu tu baada al-maghrib au na hamri moja, ukasema una nguvu zako ukakimbia daku, hii suna ya daku, kisha ukaamka masaa yote yale usiku ukula chochote na mchana mzima, ikifika saa 9, ikifika saa 6 pengine pale taabani, hujifai, hata huna nguvu za kusimama katika ibada. Hii mimbabi al-ikrah, kwamba sasa huna budi, lazima kuokoa ile nafsi yako. Wala tulku biaidikum ila tahluka wa ahsinu. Hayo ndio masala ambayo tunaweza fanya, lakini ule kusudi au kunywe kusudi, basi utalazimika kafara ya kuacha mtumwa huru. Wako watumwa siku hizi? Hakuna. Kwa hivyo nikufanyaje? La kwanza kulisha ni kufunga miezi miwili mfululizo, na wengi hawaitaki, huikimbia. Sawa? Waenda wapi? Katika kulisha maskini 60. Nasema hili ni sahali. Wadini yusrun, wadinu yusrun. Lao kwamba lao tungetajua hizi mbili peke yake ni itqu raqaba au miezi miwili, basi hatungecheza pia na saumu, kila mtu angekuwa imara.
Lakini imekuwa sasa kama hatujali, sio? Kwamba maskini 60, nikipiga hesabu ni kilo ngapi? Kilo 1.5 mara 60, kwa hesabu hiyo ni ngapi? Kilo 80, kilo 90, kilo 90. Kilo 90 wanasema hiyo ni kama 5,000 6 7 za mchele nitaenda kununua nitapeana. Mwaka wa pili uharibu tena saumu. Usifanye istihza na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda Mwenyezi Mungu akakupatiliza kabla hujawalisha hao maskini 60, ikawa ndo safari yako ya mwisho na saumu umeiharibu. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha huyu mwenye kula ama aliyefungua Ramadhan aweze kutoa kafara. Na dalili nyingine, anna rajulan aftara fi Ramadhan fa amarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yukaffira kama akhrajahu Muslim wa Ahmad. Kwa hivyo ni hali ambayo ya kusudi. Katika hali ya kusudi tumepewa sheria na namna gani ya kafara, na ikiwa sio kusudi tumepewa vipi? Ikiwa ni kusudi kafara iko, ikiwa si kusudi fa'iddatun min ayamin ukhra, ni kulipa ile saumu ambayo imeweza kuharibika. Imeharibika siku mbili, utalipiza siku mbili. Imeharibika siku moja, utaweza kulipa siku moja. Taib. Tukija katika masala mengine ambayo yanafungamana na somo, ikhwatal iman, ni mambo gani ambayo tunaweza fanya na ni sawa ama ni mubahun, imeruhusiwa lau ukiwa katika kufunga ukawa ni wenye kufanya mambo kama hayo. Moja tunavyojua ni asiwak, kupiga mswaki ni katika sunna. Kwa hivyo tunaweza kupiga mswaki. Wa bil araki aula, ukitumia ule mswaki wa kijiti ni bora zaidi. So kasema la, ni sunna, laula an ashuqqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala. Utukue mswaki wako na dawa zako za Colgate uweze kutia upige mswaki. Wa bil araqi aula, ule mswaki wa kijiti. Wala pia usijefanya mubalagha katika makuruhu yako huko. Maana unapiga mswaki, kuna maji unaingia unasafisha, ufanye mubalagha maji yaweze kuteremka. Lakini ni wakati gani? Asiwaku tula an-nahari, Allahumma illa ma kana min al-Imam Ahmad. Al-Imam Ahmad bin Hanbal anasema yukrahu lisaimi ba'da az-zawal, yukrahu lisaim ba'da az-zawal. Jua lishaanza kupinduka saa 6 na dhuhuri imeingia, hapo Imam Ahmad amesema ni makruh kuweza kupiga mswaki. Wanavyoni wengine wamekubali kuweza kupiga na wamefadhilisha mswaki aina gani, na ndio miswaki ilikuwa ikitumika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili ambayo tunaweza fanya ni at-tabarrud bil ma'i fi shiddati al-har. Mmoja niuliza swala katika darasa iliyopita, nikasema litakuja ili swala wakati wake. Joto, jua kali limekupata kisawa sawa, waweza ukajiburudisha na maji kutokana na hiyo hali ya joto lililokupata toka shamba huko tabani, umetembea umelifuata, sio uko nyumbani umelala saumu kushika useme mimi nda kuiburudisha saumu yangu. Saumu haiburudishwi kwa kuoga. Saumu iburudishwa kwa nini? Tilawatul Quran wa dhikr. Iburudishe saumu yako, itakuwa mzuri, Mwenyezi Mungu atakupa nguvu. Lakini useme ende chooni ukaoge, na pengine una beseni yako ile haudhu maghsala, upige mbizi kule kama swimming pool yako, unajiburudisha saumu. Jiburudishe katika ibadat, soma Quran na mwenyewe ni katika uradi, usome hizbi na wenzako pale, nyakati zitakupitia. Ikiwa ni kwa joto lingi limekuzidi, naam, la utafanya si kosa. Vile vile ya tatu nasema al-aklu wash-shurb wal-wat'u laylan hatta yatahaqqaqa tulu' al-fajr. Hii yafahamika, haina tatizo. Kula usiku, kunywa, kufanya tendo la ndoa mpaka tuhakikisha alfajiri imeingia tukakomeka, hilo ni sawa. Lilifahamika huko zamani kwamba pia ili ukifanya katika somo na kwa somo iko kama matatani, sio? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia katika Qur'an, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum fal'ana bashiruhunna. Kwa hivyo yafaa usiku wakati wote Kula, kunywa, kustarehe kipindi hiki cha usiku kabla alfajiri haijaingia, alfajiri ya ukweli. Nne, asafaru lihaja mubaha, kwamba bwana, mimi ikiwa Ramadhani sitaki kusafiri, sitaki kwenda kokote, nataka niwe hapa hapa tu ndani ya mji. Naam, hizo ni khutwa zako, plani zako. Lakini yule ambaye pia anasafiri kwa haja hajakatazwa, kwa sababu anasema la, kwa sababu mimi katika safari nimeruhusiwa kula, kwa hivyo nitaunda safari. Sasa ikiwa utaunda safari, basi unda katika maisha yako yote. Ukiunda safari umeambiwa kula, sio masafa ya kula 81 kilomita na zaidi, si ndio? Haya, baada ya Ramadhani si unatakiwa ulipe, utaunda tena safari nyingine. Ni safari za haja mubaha. Wa in kana ya'lamu anna safarahu sayuljiuhu ila al-iftar, safari ya haja tena ya halali. Uende pengine kufanya vituko katika safari yako, uenda kuchukua miraa kutuletea, uenda kuchukua vibugizi kutuletea, biashara badala Eid. Biashara ya halali, biashara ya halali, na yale mambo unayoendea pia kuyafanya katika safari yako ni ya halali, ni sawa, japokuwa wajua safari ni moja ya udhuru ambao utanipelekea nifanyaje, ni kule, lakini madamu ni haja muhimu unaruhusiwa kusafiri, wala si makosa. Tano, atadawi bi ayi dawain halali, kujitibu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani ya som ni halali, yaruhusiwa, lakini kwa sharti la yasilu ila jawfihi minhu shay, ile dawa isifike jauf. Na jauf ya jamaa, atakatuelewaneni hizi vitu ni tofauti. Jauf ni ufuko katika maida mbali, na mwili ni bodi na haki yake mbali kabisa. Hizi vitu tofauti. Tunapopiga sindano katika nyama, ikiingia sindano ile haiendi katika jauf, inaingia katika nyama za mwili. Tunapotia sindano katika mishipa ya damu, ikiwa ni dawa tujitibu, haingii katika jauf. Na dawa zile ni dawa, si chakula. Ikiwa chakula tayari ushafuturu, upige sindano ya vitamini ya chakula fulani, ama utoe hizo drop za maji ni chakula upate nguvu, huwezi tena kula wewe, unatiwa kupitia kwa madrip kama yale. Ikiwa ni chakula, dawa zile, saumu moja kwa moja inafanyaje? Inapotea. Kula kama kawaida, utibiwe kama kawaida, baadaye utalipa baadaye. Lakini dawa za kawaida, na madawa yamekusudiwa hapa ni hizi sindano, sio dawa kwa maana ni kidonge nikirushe kisha na glasi ya maji kwamba ni kidogo tu, kichwa kidogo kinaniuma, wacha mmeze panadoli, nimeambiwa atadawi bi ayi dawaun halali, naweza kujitibu. Panadoli, sprini umemeza kisha na glasi moja nzima, kisha sema mimi naendelea katika somo. Tuyafahamu haya masala vizuri, eh? Sindano iweze kupenya katika nyama, hizi ndizo ambazo tunaweza tukazitumia. Wa min dhalika istimalu al-ibra in lam takun litaghdhiya, waweza kutumia sindano ikiwa sio ya chakula. Sita, kwa dada zetu, mama zetu ambao wana watoto wachanga ambao wanawalisha na hawana meno ya kuweza kutafuna, ni halali, wala saumu zao haziharibiki. Madghu at-ta'am litifli saghir. Na haya masala hubadilika, la yunkaru taghayyur al-ahkam bitaghayyur al-azman. Nafikiri yafahamika katika kaida kama hizi. Kumtafunia mtoto chakula ili aweze kula vizuri, hana meno, ni wakati huo. Lakini wakati wetu ala za madhghi taami hatuna, vile silaha za kuchafunia kile chakula mpaka kiwe laini, si tunazo? Tuna mablenda, tuna na vinginevyo na vinginevyo, kuweza kusaga kile chakula vizuri mpaka kikawa laini, ukamlisha mtoto wako. Kwa hivyo mzazi asichukule sababu kwa madhghu taam litifli saghir, kwamba kumtafunia chakula ule mtoto mdogo akakitafuna mpaka kikawa kizuri, ukamtolea ukamlisha mtoto. Imepitwa na wakati kwa zama zetu za leo, tutumie vyombo vingine. Saba, at-tatayyub wat-tabakhur, kujitia manukato, kujifukiza. Mwanamume kuja katika ibada, khudhu zinatakum, na kuja vizuri, akajitia manukato katika nguo yake, akajifukiza pengine udi vizuri.
Ili awe na utulivu katika ibada yake, asikie harufu mzuri. Ni mambo ambayo unaweza ukafanya. Wadhalika liadami urudi nahi min kulli hadhihi an shari. Hakuna dalili ya hadith wala aya kwamba mwenye kujitia manukato na yeye amefunga saumu yake batil. Sawa? Hiyo saumu yake batil. Nafikiri tumefahamu vizuri. Mambo gani ambayo tunasamehewa? Kuna mambo ambayo yubahu, ni halali mtu akifanya si kosa wala haibatilishi saumu yake, na kuna mambo mengine twasamehewa, lao imetokea basi saumu yako iko pale pale, na baadhi yake tumezieleza. Mfano sisi hapa wahadhiri inatufikia sana, na shekhe yupitia hali hii kila wakati. Tunapoongea tunakauka sana vichwa vyenyu, sio? Tunataka ulimi kidogo burudike. Katika kuburudika kuna pita yale mate ambayo yako katika ulimi tunayameza, sawa? Hii ni sehemu ambayo tunafanya na ni mambo ambayo yasameheka, japo kuwa pengine ni mate mazito au makubwa, lakini madamu yako ndani ni huko huko ndani kwa ndani. Na ikiwa umepata mahali basi unaweza kuyatema, basi yateme. Lakini mfano kama hapa niko katika hali ya durusu au muhadhara au katika ibada, katika swala, sawa, au kwa mahali dhik, lao utakuwa ni kuyatupa, ni kuudhi watu, moja kwa moja katika yale ambayo yanasamehewa. Pili, ghalabatul qay, in lam yarji minha shay'an ila jawfi. Tulisema mtu kujitapisha kusudi moja kwa moja imeharibu somo, sio? Lakini yamekuja yenyewe yakakushinda, yataka kutoka, yaache yatoke, usafishe kinywa. Hivyo ndivyo ilivyotakiwa. In lam yarji minha shay'un ila jawfi, isije kikarudi kitu kasema hizi nilotoa, lakini hizi zilobaki katika ulimi unaziregesha kule zilipotoka. Sasa unaharibu, sasa unakula wewe, sasa unakula kile kilichokuzidi, kiache kitoke, kitoke, kisafishe mpaka safi, tia maji yako sikutue, safisha kinywa, intaha al-amr. Wala useme amenikwaruza hapa, basi maji hata tama kidogo ziteremke zile. Usitoe kilioko nje kwa kileta ukakileta ndani. Ibtilau dhubab, kama tulivyosema, kwa bahati nzi amekupita ukammeza akaingia paka ndani biduni ikhtiyar, kwamba kinywa kimefunguka ameingia moja kwa moja, na hiyo hali inatufikia. Nne, ghubaru tariq wal masani, katika mambo ambayo yasamehewa. Pengine kazi zako wewe imebidi uko pengine kama simiti katika viwanjani huko, mavumbi ya kuingie, sawa, mpaka unahisi imekupita katika nokhra ya pua yako imeingia. Haya ni mambo ambayo tunasamehewa. Na ikiwa basi umeweza kuyavuta kwa khaishum pua yako yakaja katika koo yako na katoka, ni aula zaidi, kwa sababu hata ile vumbi nayo ni madhara, sio? Ukilileta ndani ya tumbo inaweza kuleta madhara, vumbi, vijiwe vikaweza kupita ikaharibu vyombo vyako vya ndani ya mwili. Tano, alisbahu junuban. Alisbahu junuban. Wewe bwana, tahajjudi yako ilikuwa ni harusi, na pengine Lailatul Qadri ikakupita uko katika harusi yako ya halali, thawabu khairun min alfi shahr, una thawabu vile vile, una makosa, lakini ukalinda ile mipaka, alfajiri haijaingia, ukapitikiwa na usingizi ukalala, ina maana baada ya tendo la ndoa hukuinuka kufanyaje? Kuoga janaba, ukapitikiwa mpaka alfajiri ishaingia tayari, tayari ushakuja alisbahu junuban, ushapambukiwa na janaba. Alfajiri swala ishaingia, haimaanishi kupambukiwa asubuhi saa 12. Ile alfajiri tayari ushapambukiwa na somo, lakini hujaoga. Ni mambo ambayo unafanyaje? Nasamehewa. Lakini usiseme ndio ada, madamu ushapata sababu kwamba usamehewa ukasema nitaendelea, hiyo sijali. Ushamaliza shughuli zako na uko katika somo, kabla ya wakati kuingia, nenda ujitahirishe mapema, ujiweke sawa, usubiri swala. Ni mambo ambayo tunasamehewa kama unazoona fiqh wanavyotueleza. Sita, al-ihtilamu.
Al-ihtilamu fala shay'un ala man ihtalama wa huwa saimun lihadithi rufi'a alqalamu an thalatha. Ile tulosema kwamba ikiwa bahati umelala mchana ukaota, basi akatoka ile maji ya uhai ni katika usingizi, na aliyeko katika usingizi hukumu imeondoka. Lakini isiwe ni ada, kama tulivyosema, ada inapokuwa ni tabia yako wewe kulala, na kulala kwako unajua lazima haya mambo inanikuwa ni ada kwangu hunijia. Wako wenye maumbile kama hao, wako wenye maumbile kama hao, hususan shababu na leo vijana wa kileo ambao hawajaingia katika marahili ya zawaji, bado kanaa ya shibe iko, nafsi zao zinadai. Akiingia katika usingizi ameiona hiyo hali yamfikia, na ni kaida yake, na si mara kwanza si mara ya pili, basi lazima akimbie hizo sababu ambazo zitamfanya yeye kila wakati afanyaje, aote mchana. Lakini ikiwa ni bahati amelala, na hata sisi wazee kama tumelala tumeota usingizini maji yakatoka, ni katika yale mambo ambayo unasamehewa na unatakiwa hapo hapo ujizuie, usiseme nishapata sababu na mimi nitaendelea hivyo hivyo, nitailipa siku nyingine. Saumu yako iko pale pale. Al-aklu au shurbu khata'an au nisyan, katika mambo ambayo tunasamehewa ni mtu amekula kwa bahati mbaya kwa kusahau, au amekunywa kwa kusahau. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, man nasiya wa huwa saimun fa akala au shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu. Yule ambaye amepitikiwa kwa bahati mbaya amefunga akawa mwenye kula au kunywa, basi akamilishe saumu yake. Mtume anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyempatia neema kama ile ya chakula kama kile au kinywaji kama kile. Mwenyezi Mungu ndio aliyemlisha na aliyemnywesha. Akhrajahu Muslim wa Ahmad katika sunani yake au katika musnad yake. Kwa hivyo ikhwatal iman, katika som ni mengi ambayo yanatokea katika masaili mbalimbali, na kuna masala mengi ambayo ukisikiza fatawa za ulama mashaikh mbalimbali kwamba wanadamu wanakabiliwa na mambo mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, masail mukhtalifa. Na pengine hapa tutatoa nafasi tutasikiza masala ambayo yanayofungamana na somo. Tukija katika unwani ya mwisho ya muhadhara wetu, na kama tulivyoeleza tunatarajia Jumatano inayokuja kuwa ni mwisho wa Ramadhan au ikawa tayari tumetoka ndani ya Ramadhan. Na mabhath kama hizi ambazo nimekusudia ikhwatal iman katika muhadhara nilioanzia nao kuanzia wiki ya kwanza ni bahthi kubwa sana, aliltizamu bi shar'i Allah subhanahu wa ta'ala. Na mpaka sasa tuko katika fasli ya kwanza. Fasli ya kwanza tulisema aliltizam bi fi'li alma'murat, kufanya yale ambayo tumeamrishwa, lazima tujilazimishe nayo. Na fasli ya pili ni kukimbia na kuyaacha yale yote ambayo tumekatazwa katika sheria. Haya insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia hai na uzima ni katika Ramadhanul Qadim ghair alqadim, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Mwenyezi Mungu akijalia tutakuja kueleza hiyo fasli ya pili, al-iltizam, kujilazimisha na kujiepusha na yote ambayo tumekatazwa. Tukikamilisha ile mabhathi yetu ya kwanza katika fasli ya kwanza, tumebakiwa na haji na tumebakiwa na az-zakah. Kama tulivyosema tunafuata pila za Kiislamu. Baada shahadatain tumeeleza swala, tumeeleza somo alhamdulillah, na leo tumemalizia somo. Tumebakiwa na haji na ndugu yake umra na vile vile zaka. Na ni masala ambayo al-iltizamu bi shar'ihi ni kwa baadhi ya watu. Haji, zaka sio kwa kila sisi. Ama sote baada shahada ni swala na saum. Kwa wenye uwezo wa kimali na vile vile kuweza kusafiri kwa haji, wao ndio wamelazimika kukamilisha sheria hizi bila ya udhur, bila ya kutoa udhur kabisa, kwa sababu uwezo Mungu amempatia, Anao na hataki kwenda haji. Na ikiwa anao uwezo, afya yake hamruhusu, sheria imetoa nafasi kwa waliokwenda haji wamhijie, kama alivyofanya ule sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema labbaika an Shubruma, kwamba anamhijia ndugu yake. Akaulizwa Shubruma nani? Akasema ni ndugu yangu. Sharti inatakiwa yule ambaye anamhijia ndugu yake awe yeye mwanzo ashafanyaje? Ashatekeleza haji, ashakwenda haji, kisha ndo aweze kumfanyia mwenzake. Kwa hivyo ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amri hii imewalazimu wale ambao wenye uwezo kama ilivyokuja katika Qur'an, walillahi 'ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Kwa hivyo utapata ni kwamba ni lazima, madamu una uwezo, lazima ujilazimishe na suala hili la kuitekeleza haji. Na hiyo ni neema, ikhwatal iman. Mwenyezi Mungu akiwa amekupatia uwezo wa mali, wewe ukamilishe zile pila za Kiislamu kisawasawa, shahada umeitamka an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, swala ukaisimamisha, saumu umeifunga vizuri, kisha unao nguvu za kuitekeleza na haji, nguzo nyingine hiyo, kisha una nguvu na kutekeleza na zaka kwa mali ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia, kwa wanyama ambao Mwenyezi Mungu amekupatia. Wewe na yule ambaye anasimama na Mwenyezi Mungu na pila zake ngapi? Tatu tu. Ni tofauti kubwa. Yeye anasimama kwa Mwenyezi Mungu, ana shahada na ana sala na ana na saumu. Yeye anasimama ana shahada, kisha ana na sala, ana na saumu, ana na haji na ana zaka. Kwa wenye uwezo ni lazima wajilazimishe na sheria hii ya Mwenyezi Mungu, walillahi ala nasi hijjul bait. Lamu hii inatoa ujube kwamba ni lazima waitekeleze ibada hii ya haji. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Bunya al-Islam ala khamsa ambayo tunaijua, ameitaja wa haji al-bait wa zaka, akataja vile vile haji na zaka katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama karina ya haji ambayo ni ndugu yake ni umra, fahiya sunnatun wajiba, ni sunna muakkada, ni sunna muakkada. Ikiwa utakwenda haji lazima utafanyaje? Utapata umra ndani. Na ikiwa basi pia hukupata haji, uwezo wako ni wa umra, nenda ukatekelea umra, kwa sababu ni sunna muakkada. Na imekuja vile vile wanavyoni wakitaja kwa lugha sunna wajiba, ni sunna ambayo inakulazimu ufanye kwa mujibu wa aya, wa atimmul hajja wal umrata lillah, wa atimmul hajja wal umrata lillah, kwamba ukifika kule uwe ni mwenye kuitekeleza ibada ya umra, na kama tulivyosema ni ibada ambayo inawalazimu wale ambao wenye uwezo. Vile vile ikhwatal iman, tukimalizia ni zaka. Zaka vile vile imewalazimu wale ambao wenye uwezo, waliomiliki kiwango cha zaka, waliomiliki kiwango cha zaka. Na ni vitu gani ambavyo hutolewa zaka, ikhwatal iman? Makisi tumeona tumezoea pesa tu, bahasha tu, hagallah hagallah hagallah, jamaa upiga mahesabu ni bahasha peke yake. Mzee Saleh, vitu gani vingine vinatolewa? Fruits, wanyama, dhahabu na fedha, Nini nyingine? Mbuzi katika hawa wanyama. Kwanza kabisa ikhwatal iman, kwa yule ambaye amemiliki kiwango cha kutoa zaka anatakiwa atoe, ni wajibu kwake. Na zaka inamtwahirisha na ile biashara yake, inamtwahirisha nafsi yake, namtakasa na kuwa msafi mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ni hikma katika zaka. Katika zile ambazo hutolewa zaka ni an-naqdani, adh-dhahabu wal-fidda, adh-dhahabu wal-fidda wama yaqumu bihima, na zile ambazo zinasimama badali ya Aldhahab walfidda min arudhi tijara, biashara. Una duka lako unafanya biashara, sio? Manguo, biashara mbalimbali unafanya, unapata pesa, hiyo ni biashara, utaingia katika zaka. Wama yalhaqu bihima min almaadin, rikaz, kwa fukua fukua huko mara ukapata hazina imejaa, basi lazima uzifanyie hesabu zake. Wama yaqumu maqamahuma min alawraq almaliya, pesa ambazo zinakaa badali yake. Umemiliki pesa, biashara yako pengine katika kuuza unao hakiba, alhamdulillah, milioni 1, milioni 2, malaki kadhaa umeweka account, yashazunguka mwaka, huzipigii hisabu. Ndo wale ambao wanapiga hesabu walgharimina, wenye kupiga hesabu wako, waulize, waambie bwana, mimi na kiwango fulani nikishakaa nao mwaka mzima, je, naweza ama nawajibika kutoa zaka? Wakupigie hesabu, wakwambie unafaa kutoa kiasi fulani. Ni lazima, madamu unamiliki kiwango lazima utoe. Na ni darasa pana kubwa sana kutaja viwango, hatuwezi kuvimaliza. Nataja kwa mukhtasar kwamba ni vitu gani ambavyo tunatakiwa tutoe zaka ikiwa tunamiliki vitu kama hivi, na idadi yake si kimoja wala si viwili, ni vidadi ambavyo wanavyoni wa fiqh washatueleza ni kiwango gani, imefika thamani gani uweze kuweza kuitolea. Na hii ni mlango mkubwa sana, ikhwatal iman, mlango unahitaji fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, uweze kukaa wa kuonyesha zile hisabu ili uweze kutekeleza. Na alhamdulillah katika miji iliyoendelea tayari kuna jopo kama hili linasimama kwa lengo kama hili, ile wizara za zakat na fatawa za mashaikh wako pale tayari kuwasaidia wale wenye biashara kuweza kuwapigia zile hisabu ambazo zinatakiwa zitoe. Lakini sisi upige kwa maoni yako tu, unakesia mwaka jana nilitoa pesa fulani, mwaka huu natoa kiasi fulani, hisabu zako mwenyewe, hutaki kuzitoa zile zinazotakiwa. Ukiangalia katika bilioni 1 pengine za kwenda ni milioni 300, unaona nitatoa milioni 1. Kaa na wenye elimu ya fiqhu zaka waweze kukufanyia hisabu uweze kutoa. Pili, al-an'am, mzee wangu ametaja hapa wanyama, al-iblu ngamia, bakar ng'ombe, ghanam una mbuzi, una kondoo. Pia kuna kiwango chake, ngamia wakifika kadhaa utoe, ng'ombe wakifika kadhaa utoe, mbuzi wakiwa na kadhaa utoe, kuna mipangilio yake. Tatu ni athimar wal hubub, matunda na mbegu hizi. Na matunda ni matunda gani utaeleza, so matunda. Alhubub za kusudio zile ambavyo tukisaga ndi chakula. Kwa hiyo nani ataingia hapo? Mahindi, mtama, shair, ngano, mawele, kunde, maharage, hubub. Sawa? Katika matunda iliyokusudiwa ni atamru, tende, sawa? Kifika kapu kadhaa unatoa. Azaitun, matunda haya ya zaitun, wazabib, sawa? Apple inabewa, apple, chungwa hazikutajwa, itakuwa sadaka yake mimbabil umum, sadaka yake mimbabil umum, kwamba anfiqu mimma razaknakum halalan tayyiba, sawa? Lakini tende, zaitun, zabib, ambao kwa lugha nyingine inab, hizi tayari kuna mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ishafika 5 ausuq, kiwango gani anatakiwa mtu au ni mwenye kutoa. Kwa hivyo wale wakulima ambao walima mahindi wao wamelazimika kutoa zaka, wenye kulima maharage wanalazimika kutoa zaka. Ni kiwango gani? Ni lazima wafahamu. Ndio tukasema haya mawili tunayoeleza mwisho ni lil mustati, kwa ule mwenye uwezo. Haji kwa mwenye uwezo na zaka kwa yule ambaye ni mwenye uwezo, amemiliki kiwango cha kutoa, ni lazima ailinde sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile mali gani ambayo haifai kutoa zaka?
Swali la mzee nimekuja kwa imamu wangu. Mali gani hatufai kutoa zaka? Mzee asema mali ya wizi. Ukaiba mali huko utakozipiga hesabu, bwana nimemiliki milioni lakini uliiba banki kule, sio? Kisha pengine utoe dalili useme riziki ni halali japokuwa ni haramu. Mwenyezi Mungu apenda kizuri, halalan tayyiba. Usinitajie hizo za haramu, nataka hizi za kawaida na za halali, lakini hazipigiwi hesabu kutolewa zaka. Vitu gani? Naam? Nasikia sauti mahali. Riba ni katika hiyo machafu. Fa'dhanu biharbin min Allah. Sawa? Wewe umeshatangaza vita na Mwenyezi Mungu, tukao hesabu za riba zilizozidi tupige hesabu ugawanyie watu. Al-abidu, watumwa. Sumewamiliki? Ukiwa nao watumwa hao hawapigii hesabu kwamba kila ukiwa na watumwa watano hutolewa mmoja zaka. Watumwa wakifika 20, watumwa hawatolewi zaka. Al-khayl, farasi. Hamir, punda. Na punda wako umewamiliki 51 kule kwetu. Sasa basi wakifika 50 basi kadhaa. Hawakuja katika hesabu ya kutolewa zaka. Mali unayo, una pesa lakini haijafika kile kiwango ambacho kinatakiwa. Ama una mbuzi kweli lakini haujafika kiwango kinachotakiwa. Una ngamia lakini hawajafika kiwango kinachotakiwa. Utaweza kutoa. Tatu ambayo tumeitaja ni alfawakih wal khudrawat, matunda haya sasa. Hatukusudi thimari bimaana tamr wala zabib wala zaitun. Fawakih, ona lugha za Kiarabu zimetofautisha, zingine zimeitwa thimar na zingine zimeitwa fawakih. Fawakih ikitaja matunda kwa mafumo hivyo, imeingia apple, imeingia nini tena hapo mzee wangu? Machungwa, mananasi, kama hivyo. Tumefahamiana eh? Imeingia hapo. Al-khudrawat, sukuma wiki, mtita, na ile nyingine malfufu, spinach na khudrawat zote, carrot. Hizi katika al-khudrawat, hizi hazipigwi hesabu. Kipata wewe uza, umeona. Allahumma ila biashara yako ya kuuza mboga imefana, basi umepata pesa. Hizo pesa sasa ndio zimekuwa nyingi, zimepata haki ya kupigiwa hesabu. Itakuwa sasa sisi hatudili tena na mboga wala tunadili na nini? Na hizo pesa ulomiliki. Meka account mpaka ifika milioni kadhaa kwa kuuza mboga kwako na nini? Tutapiga hesabu. Lakini huyu mwenye mahindi akifika magunia kadhaa, atukwa gunia fulani alitoa zaka. Lakini sasa na wewe useme kwamba na mimi karoti zangu zimefika karoti kadhaa, karoti moja, hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia wepesi. Maana karoti zenyewe mwazijua zikipatikana katika ukulima, ukipata nino mbili alhamdulillah, wanasema umefaulu, sio? Kulingana na ukulimaji wake na vile vinavyokuwa. Amma i'ta'u shay'in minha lilfuqara, wanavyoona wanasema hizi fawakih, mananasi, ndizi, na fawakih zingine au mboga, ikiwa utatoa kumsaidia fuqara au jirani, famustahabun liumumi alaya anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum, kwa ma kasabtum ishabeba ndani al-khadrawat, fawakih wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Unaweza kutoa na hiyo mimbabi sadaqat, umemsaidia jirani yako, una fadhila. Nne, ikhwat al-iman, vipambo vya wanawake. Dhahabu hizi kina mama huziweka ni vipambo, sawa? Wanavaa ayam za harusi, au pengine amemnunulia binti yake kumwandaa kwa harusi yake, zile hazitolewi zaka. Wanavyoni wa fiqh anasema ikiwa ni vipambo vile vimewekwa kwa lengo la hakiba, sio mapambo tu peke yake, kwamba ni mapambo anavaa yule bibi ama anavaa binti, anaregesha wakati wake, Mbali kuwa ni mapambo, pia ameiweka ni hakiba, anasubiri thamani ifanyaje? Ipande. Ikipanda dhahabu juu, ashatukua kebe lake zima na kufanyaje? Kuliuza, kwa sababu ashapata thamani. Hizo zafanyiwa hisabu za zaka. Wanazuoni wa fiqh wameweka wazi, kwa sababu itaingia ni mlango wa biashara. Sasa ni mlango wa biashara, kwa sababu anatumia nazo nyingi, leo anabadilisha, leo anabadilisha, lakini kumbe vile vile jicho lake yeye anategea soko ya kupanda baina dola na ile dhahabu. Vile vile ikhwatal iman, ambavyo havitolewi zaka ni jawahir alkarima, au haya mawe ambayo tunaita mawe matukufu haya, zile ambazo zinapatikana kama maadin, almasi, lulu, yaqut, illa an takuna litijara, illa an takuna litijara, zikiwa ni biashara zimewekwa, fatajibu az-zakatu fi qimatiha, katika kiwango chake, ka'arudhi tijara, kama biashara zingine ambazo zimewekewa hisabu za kutolewa zaka. Kwa hivyo ikhwatal iman, nimetaja haya kwa mukhtasar, lakini zaka ni mlango mpana zaidi kushinda swala kwa maelezo yake. Zaka ukiangalia katika vitabu vya fiqh ilivyoelezwa ni kubwa sana. Zaka ya dhahabu na fedha kwa mapana kabisa, zaka za wanyama kwa mapana kabisa, zaka ambazo ni nyepesi kwa hesabu yake ni hubub, ikifika kapu kadhaa toa, ikifika kilo kadhaa toa. Hizi ndizo hesabu fupi. Lakini hizi zingine arudhi tijara ni kazi yahitaji biashara kisawasawa na hisabu mezani. Kwa ni masala ambayo yahitaji fiqhi kwa wale ambao wenye uwezo, kwa mukhtasar wa darasa yetu, ambao wanamiliki kuweza kukaa na wale wenye fiqhu zaka, kuelimishwa ni hisabu gani ambazo zinatakiwa zitolewe. Na hizi tunazotoa siku hizi ikhwatal iman, sioni kwamba tunatoa zaka. Amepiga hesabu yake kisha anapigisha watu foleni ndefu, kila mtu anapotoka hapo pewa shilingi 50 yake, shilingi 100 yake. Kwa sababu hikma haikuja hivyo, ni kwamba ile hisabu uliyoitoa mzuri, ukimpa ndugu yako Muislamu ambaye anastahiki katika wale wanaostahili kupewa zaka, ukitarajia na yeye mwakani na yeye pia amesimama kama wewe, anafanyaje? Anatoa. Lakini sio tuunde kwamba la, ni kila siku nyinyi katika aqarib, familia yangu wa karibu, kila Ramadhani ndio nitawapa mimi muhitaji. Wawe kila siku mkono wao wa chini. Angalia dhawil qurba mwanzo, sio watakutoa, na wewe ni muhtajini, ni mafukara. Waseni dhawil qurba, lakini kama wewe pia tajiri. Sema la, kumbe wewe utakazizunguke baina al-aghniya, baina ya matajiri. Inachukuliwa kutoka kwa matajiri inapelekwa kwa mafukara. Kwa lazima tufuate mafundisho. Zile tunazozitoa itakuwa sadakati. Upigishe watu foleni kisha umpe shilingi 150 ni sadaka kama sadaka zingine, umemsaidia mtu iftari. Lakini ina njia zake za kutoa, na lazima uhakikishe wale wahitaji, wala mtu asiwe mvivu akasema ni fungu mimi za zaka nitaingia nazo msikitini. Watu baada ya swala ameinuka tajiri aanze safa kwanza, atoa bahasha bahasha, kila mtu hupokea, na kuna wengine hupokea tu kwa tamaa, na kumbe yeye pia ni mmoja anastahiki, afanyaje? Anazitoa. Lazima tukae kuwatafuta wale ambao wastahiki. Tukifanya hilo itakuwa tumejilazimisha na kufuata sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitakomea hapa ikhwatal iman. Ikiwa kuna suala kuhusiana na saum, masala matatu, kisha tumpatie Sheikh aweze kutia taaliq kama ilivyokuwa ada yake. Wiki ya kwanza natukaribisha, na vile vile wiki ya mwisho pia anatupatia maneno yake ya mwisho na kutuhimiza tuweze kusikiliza. Kwa hivyo Sheikh anaomba swala tatu. Swala tatu inabidi uchukue moja na mwenzako mmoja, moja hapa. Asichukue mmoja akakariri, tupate nafasi kwa wengine. Naam. Haya, tuanze wa kwanza mzee. Nini? Hela. Ile ya pumu ile ya pumu. Ina dawa inaingiza ndani? Swali. Ina dawa? Inayo dawa?
Inayo dawa. Kwa hivyo ikiwa ni dawa inaingia ndani ile jofu, ni dawa imeingia ndani ile jofu, tayari ni dawa ambayo imepenya, maana inatakiwa isiende jofu. Imejezesha kwa dalili gani? Kwa hiyo inafungua. Sasa ndio tukauliza ni dawa aina gani? So sina khibara nayo, ni dawa aina gani inayoingia? Ikiwa ni upepo kufungua ni tofauti na dawa, ndio nauliza ni kitu gani? Ikiwa ni upepo unaingia, haiko katika mafumu ya maji au kama chakula, sawa? Ni upepo, ndio tunasema ni upepo. Upepo ni tofauti, sawa? Kwa sababu tunataka min taamin au sharabin ndio iweze kuingia, sawa sawa. Naam, ndio nzima, ndio. Hadithi ya Mtume asema man lam yubayyit siyama fala siyam. Man lam yubayyit, yule ambaye halali na nia. Na wanavyoni wakaika tafsiri kwamba si lazima kwa fomu kwamba useme kesho. Akili yako ikipita tu kwamba kesho naamka na somo, fania. Ile fikra imepita tu katika kichwa chako kwamba kesho naamka na somo, imeingia nia. Lakini sio mafumu unasema tarehe moja utie zote, kwa sababu hadithi imetubana. Sababu albayt huna bimaana ni usiku, baada almaghribi ila thuluth ya mwisho ya usiku. Naam. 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 Ikiwa kutoa damu kwako kule kutakudhufisha afya yako. Ikiwa kutoa damu kule pengine nataka kutoa chupa mbili wewe, baada hapo taaban na daktari hatakuruhusu, lazima ule kwa pale pale upate nguvu za kwenda afya yako, utafungua na utamsaidia ndugu yako. Naam. Haya, mbatika la mwisho. Kiwango maalum kwa thamani ya pesa. Ndio tunasema kwamba ni fiqhi ndefu sana, kwa sababu fiqhi iliyoko ni kwamba pesa zile zizungukiwe na mwaka. Tuko pamoja? Sasa ikiwa pesa zizungukiwe na mwaka na yeye huendelea kufanya biashara, itakuwa ni pesa iliyofungiwa. Mfano mathalan 100,000 nimeiweka Ramadhani leo tarehe 1, sawa? Ni 100,000 hiyo ila Ramadhani tarehe 1 ishazunguka na mwaka, niipige hesabu ya 100,000. Sawa? Au ni pesa hiyo hiyo akaunti yako moja, Ramadhani imeingia, Shawali zaingia, Dhulqaada zaingia. Umeona? Hii ni hesabu lazima iweze kukaliwa. Na itakuwa ni kipindi kipi ndo mwaka wake mwisho? Je, mathalan katika milioni 1 100,000 nimeimiliki mwanzo wa Ramadhani mpaka Ramadhani moja, ile ni mwaka. Haula hala alhaul, mwaka umezunguka, sio? Shawali na miliki laki ya pili tayari mimi nakuwa sana laki ngapi? Mbili. Je, na hii itakuwa sasa mwaka wake mpaka kuzunguka na mwaka ni lini? Ni Shawali nyingine. Kwa ni masala ambayo inahitaji dirasa kamila ndefu katika masala ya pesa. Hatuwezi kumaliza katika muhadhara kama huu. Lakini kiwango cha pesa 100,000 kuna zaka, 200,000 ina zaka, 300,000 ina zaka. Sawa? Katika 50,000 umeimiliki imezunguka mwaka inao zaka. Useme hizi nazihitaji naziweka, Mungu anizidishie, nitaka kujenga kajumba. Toa ndo Mwenyezi Mungu azibariki. Toa Mwenyezi Mungu azibariki. Nafikiri Sheikh Yusuf ni mwenzetu ambaye mko naye hapa ratib katika msikiti wa Rahma. Ni masala ambayo nimemwomba hata katika ilikao pita, kuna masala yahitaji halakati ya ilmu katika masala ya kifikihi, na shekhe wetu tumjua yuko hapa na hali zetu ndio hizi za kiafya, ili waweze kuelimishwa kwa mapana zaidi swala, saum, zaka. Tena dirasa ya wale ambao wenye sinti, makipaka wakubali na wao kuja kukaa kusoma zaka. Lakini tukisoma mimi na wewe sasa hivi na hatuifanyii practical kwamba hatumiliki, baada ya muda tutauliza tena masala hayo hayo. Nitakomea hapa inshallah, nimpatie nafasi Sheikh Ali aweze kutia taaliq yale ambayo tumeyazungumza, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa yote ambayo tumeyazungumza, na ikiwa pengine Kunyima nafasi ya kuuliza, kupata muda, utusame. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu.
Dakika mbili tu. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Nafikiri hakuna taaliki baada ya bayana aliitoa al-akh, na ni milango mipana tena ya sharia, na nimefurahi sana hii kushika mkondo wa mada hii ya kuwa kila shekhe ana mada yake, lakini yeye akahusisha mada khas inahusiana na ahkamu saum, ahkamu zakat. Ni mlango mpana, na mimi nikutoa kalimatu shukri al-akh kwa kuitikia mwito wetu na kuja kuleta funzo hili kutoka tokapo huko kwa nauli yake kwenda kurudi, lakini tu lengo lake ni nia ya kuwaelimisha wenzetu. Hii yatosha kujitolea kwake sisi kutoa shukrani zetu baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nafikiri nitakavyofanya idha ahyana al-Maula, Mungu akituweka hai, ni kwa kuwa katika zile darasa za Malamtana kila Jumapili huweko muhadhara hapa. Nafikiri nitafanya tanau ya kupishana ili tupate kumleta Sheikh Sharif, pengine kuna maalumati alifinyika, Yusuf Abdi pengine kuna maalumati hata hakuwamaliza. Mefahamiana Al-Akh Ahmed Lali, mafahamu. Kwa hivyo tutakuwa tukiwaleta ili iwe hii barnamij watu wasizoee kwamba kwa kujazana misikitini kwa madarasa siku za Ramadhani tu. Tunataka tutoe picha ya kukubaliwa saumu zetu, na picha za kukubaliwa saumu zetu ni yale tuliyokuwa tukiyafanya Ramadhani, ikitoka Ramadhani inaendelea. Mimi natoa shukrani za dhati kwa Al-Akh Ahmad, Mungu amjaze khairi, na hiyo mada atakuja kutufafanulia kwa viwango vyake vilivyohusika kwa mujibu wa aqwalul fuqaha. Pia natoa shukrani za dhati kwenu wasikilizaji, wallahi mumevumilia na mumesubiri. Wakati mwingine angalia inakwenda mpaka 12, lakini bado mna subra na kuwahimili wahadhiri wetu wote waliopangiwa programu yetu hapa, alhamdulillah. Na mimi nina hakika kwamba kuwa mumefurahi na nina hakika kwamba kwa mambo Masjidi Rahma yamefana kweli, kwa sababu dhuhur mnabainishiwa ahkam na Al-Akh Yusuf, tena siku zote yeye ndiye ambaye hapokewi, hakuna anayemsaidia. Barakallahu fi. Kila fajri wallahi mnakula maalumat. Baada tarawih ilikuwa mnakula maalumat, tumefunga tu kidogo kwa sababu ya wakati. Baada salati al-asri wahadhiri tofauti tofauti. Mimbar alhamdulillah, mumeona mashekhe vijana wetu tofauti tofauti. Sasa tunawatia tia majukumu alhamdulillah. Kwa hivyo ambaye hakufurahishwa pengine na programu yetu ana haki ya kutueleza ile halal iko wapi ili tuzidi kufanya nini, kurekebisha. Lakini mimi nasema Masjidur Rahma ilikuwa ni nurun ala nur, alhamdulillah. Na tuvumilieni hizi siku zilizobaki ili tuwape nyoyo wahadhiri wetu watumalizie mada zao ili tupange ya malamtana akipenda Mwenyezi Mungu. Mimi nawashukuru sana kwa uvumilivu wenu na mumeelimika na mada zilikuwa muwafaka kabisa. Na ninamshukuru al-akh jazahullahu khairal jaza. Sisi hatuna cha kumlipa, hatuna cha kumlipa. Aliyoyatoa ni ya thamani na atakayemlipa ni mwenye kulipa thamani hizo. Mungu akujaze khair shekhana, na tumefurahi na tumeelimika na tunakuenzi, ni mmoja kati ya mashekhe wetu tegemewa inshallah. Mungu awajaze khairi na atuwafikie kwa yote. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ila ilm. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo ndio ameukomesha muhadhara wake, sio hatoi tena muhadhara yake, wala sio leo mwisho kutaa, mwisho wa mtu nkufa inshallah, na Mungu atambakisha haya atumalizie yote. Shukran jazila wa jazakumullah khair.